Ni kauli iliyotolewa na imamu wa msikiti wa Masjid Nur katika mji wa Webuye mapema leo baada ya kukamilika kwa mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Imamu Isaac Isa anasema wao kama jamii ya Waislamu wanafurahia utulivu ambao unaendelea kushuhudiwa nchini licha ya kuwapo kwa migogoro baina ya serikali na upinzani.
Tusichukiane, huyu amuonee huyu, yale ambayo kwamba yanakuja yenye ambayo kwamba yatakuwa yanaleta mfarakano na kuirudisha serikali yetu nyuma na sisi wenyewe kuumia, ni ya kwamba Mwenyezi Mungu ayaondoe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Leo ni muhimu kwa sababu tukiswali kwa kiwanja, mwanzo inaonyesha umoja, ya pili inaonyesha upendo, inaonyesha Waislamu wana upendo na inaonyesha Waislamu pia tuko na population nzuri.
Wakati huo huo, mwakilishi wadi wa Maraka Ali Majani Mtoka pamoja na mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi Pepela ni miongoni mwa viongozi waliojumuika katika hafla hiyo wakiahidi makubwa kwa jamii ya Kiislamu. Aidha, mwakilishi wadi wa Maraka Ali Majani Mtoka amemtaka mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi Pepela kuwajengea misikiti kadhaa pamoja na shule za msingi na sekondari za Kiislamu katika eneo hilo.
Shule zingine huwezi lazimisha tuwe na maadili ya Kiislamu, lakini ikiwa ni yenu utalazimisha mtoto ajistiri na aweze kusaidiwa Kiislamu. Najua pale nimeenda kwa bahari kubwa, lakini lazima tuongee mambo ya elimu. Ili mtoto wako apate kazi lazima awe na secular education.
Kuhusu ujenzi wa shule za Kiislamu pamoja na misikiti, mbunge huyo alisema kuwa yupo tayari kuhakikisha kuwa shule hizo zinajengwa. Hata hivyo, anadai kuwa uongozi wake utazingatia uwazi katika ugavi wa pesa za basari na mambo mengine ya kimsingi katika eneo bunge lake.
It is not by accident and you should not beg nyinyi kuwa na secondary school ya Kiislamu. And I want to assure kila mtu hapa of our commitment kuona ya kwamba tuna realize hiyo ahadi ambayo nyinyi mmeomba hapa siku ya leo.
Kuhusu utata unaozingira kiwanda cha miwa cha Nzoia, alikuwa na haya ya kusema.
Hatuwezi kubali Nzoia iuzwe jinsi ambavyo Pan Paper iliuzwa. Ndio hata jana tuliambia rais, the fair thing to do kwa watu wa Bungoma na kwa heshima ya kura ambayo tulimpatia ni kuona ya kwamba tunaleta hapa Nzoia mashini mpya ambayo sasa itakuwa na uwezo kushaga miwa nyingi na pia kutoa vitu mingi beyond just kushaga sukari. The biggest shareholder kwa Nzoia is the national government. Tumesema ya kwamba hizo shares za national government zipelekwe kwa county government ya Bungoma ili mtu wa Bungoma mwenyewe asimamie na own Nzoia Sugar Company.
Gabriel Simiyu, Balozi TV, eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma.